Ita wazima moto. Ndio uwe ni mwito kwa kila mtu akaye yuko tayari, janga kama hili likija huku Tanzania tuzime moto kwa haraka. Sawa sawa. Kile kingine, kuna kipindi ambacho ni kikali sana ambacho masafa yale kutoka kule Kenya, kipindi cha huyu sijui anaitwa Chefu Koinange ama Jefu Chonyambe, kitu kama hicho. Masafa kama hayo yasija kafika huku, maanake kipindi chao ni moto sana. Kila wakati ni kusema it's smoking. Kitu kama hicho hatutokikubali hapa, maanake palipo na moshi pana moto.
Moto.
Pana moto. Itabidi sasa wale wasimamizi wa nyumba za katika wale watu wa presi, waandishi wa habari waweze kukubali kwamba vitu kama hivyo vikija, kwanza viangaliwe kwa kina sana, wazime kipindi kama hicho. Wakija sasa, kama kitakuja mpaka Chef Joe Nyamba, na Chef Joe Nyamba mnamjua, mpaka aseme it's extinguished, kitu kama hicho. Ikizima sasa, kama imetoka kwenye jokofu, tutakubali hiyo sasa iko inaweza kusomesha watu huku, kuwaburudisha watu wa Tanzania.
Mm.
Kile kingine, kuna kundi la watu sijui ni Watanzania ama ni watu watoka wapi wale, wako na wimbo sijui kwa zao zina gani, ati chomelea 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 kwenye mitaa yetu. Hatutokubali watu kama hao. Hiyo ni hatari kubwa inayotembea katika mitaa ya Tanzania. Wanabeba mikebe iliyo na moto ndani yake. Ni jambo la kutisha sana kitu kama hicho. Hao watu wanyamaze kabisa, na iwapo kuna Mtanzania yeyote aliye na mtungi ambao unavunja ama beseni yake ambayo imevunjika, mpeleke kwenye wakuu wa tarafa. Serikali imefanya mikakati na mipango ili kuweza kuwabadilishia mitungi ile ambayo imevunjika. Sawa sawa. Mambo hayo ni rais mwenyewe amesema hivi. Msije mkakubali serikali yangu iweze kupoteza rasilimali ambazo tumeweka katika mabweni na mambo mengine katika sekta ya elimu kuweza kuteketezwa. Na wanafunzi, nataka kuchukua fursa hii kuwapatia wosia. Wazazi wenu wako na shida sana. Serikali imewekeza ili kuwajengea mahali na mandhari mazuri ili mweze kupita mitihani. Ni kwa nini mnachoma shule zenu? Kwa nini mnapotoka na watu wale wengine ambao wanawasababisha nyinyi? Huo ni uzuzu, huo ni ubwege mkubwa sana. Hatutokubali kitu kama hicho. Hayo mambo nimesema leo, viberiti visiuzwe. Maneno ya kuimba huu wimbo Ita Wazima Moto, huo uwe ndio wimbo wa taifa, ndio watu wazima moto. Sawa sawa. Shukrani. Kikao kimeisha. Mungu awabariki. Ita wazima moto. Ita wazima moto. Mashule kwetu, Ita wazima moto. Hatutaki kuchoma.